Na waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kindiki Kithure amewaonya viongozi wa kisiasa, wa kidini na vilevile wa kijamii dhidi ya kuchochea ghasia na uharibifu wa mali kwa kisingizio cha kupigania haki na utatuzi wa dhulma za kihistoria.
Profesa Kindiki aliyehutubia kikao cha usalama katika uwanja wa Mkunguni katika kaunti ya Lamu aliwahimiza wakazi kuishi pamoja kwa amani na kusuluhisha mizozo baina yao pasipo ghasia.
Waziri Kindiki yuko katika ziara ya kikazi ya siku 3 katika kaunti hiyo ya Lamu.
Viongozi watakaochochea ghasia na uharibifu wa mali kwa kisingizio cha kushughulikia dhuluma za kihistoria wametahadharishwa vikali.
Tutakabiliana naye, tutamshtaki na atahukumiwa, hata akiwa nani. Pasipatikane mwanasiasa wa kwenda kuchochea hamasa na uhalifu, kuambia mwananchi achukue sheria mkononi mwao.
Aidha, Kindiki alitoa wito kwa jamii katika kaunti ya Lamu kuishi pamoja kwa amani huku zikipigania haki zao.
Kuna mambo ambayo tutaendelea kuwashughulikia kama serikali ili kuleta jamii zote pamoja, lakini ndio huo umoja tuweze kuujenga, lazima kuwe na heshima. Tuache lugha ya madharau.
Kuhusu ulanguzi na utumizi wa mihadarati na pombe haramu, serikali imetangaza vita dhidi ya watengenezaji vileo na walanguzi wa mihadarati.
Mambo haya tutakabiliana nayo kama vile tunakabiliana na ugaidi na uhalifu ambao ni uhalifu sugu.
Mkutano huo wa usalama uliofanyika katika viwanja vya Mkunguni huko Lamu ulihudhuriwa na viongozi wa kaunti, maafisa wakuu wa usalama, viongozi wa kidini na wanajamii miongoni mwa wengine. Yusuf Far, Darubini.